Kikosi cha vinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Yanga leo kimerejea kambini tayari kwa maandalizi ya mechi za mzunguko wa pili wa VPL unaotarajiwa kuanza Februari 13 mwaka huu. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli ameeleza hali ya wachezaji wote kwa sasa katika kikosi chao.
Leo kikosi kimerejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya michuano ya Ligi Kuu na kombe la FA ambayo iko mbele yetu. So far madaktari wamefanya assessment ya wachezaji ambao walikuwa na majeruhi na tunaamini mpaka kesho watatupa ripoti kwa namna gani wamepona na namna gani wanaweza wakaanza mikiki mikiki ya kuitumikia klabu yao pendwa ya Yanga. So far Dickson Job ameripoti. Mtu ambaye hajaripoti kwa maana ya wachezaji wapya hawa wawili ni Fiston Abdulrazak ambaye mpaka kesho tutakuwa tuna mustakabali wa kujua kwamba anatua nchini muda gani, lakini so far tunaamini kwamba Jumanne atakuwa amewasili na Jumatano atakamilisha yale ambayo anatakiwa kukamilishwa na uongozi na ataanza mazoezi kujiunga na wenzake kwenye kikosi siku ya Jumatano au Alhamis. Kwa haya yote yanakwenda sambamba. Mapinduzi Balama bado anaendelea na matibabu na timu yetu ya madaktari imemweka chini ya uangalizi kuhakikisha kwamba zile recommendation za madaktari kutoka nchini Afrika Kusini zinafuatwa kulingana na jinsi walivyokuwa wameelekeza. Kwa hiyo matibabu yale ambayo anatakiwa kupata, treatment ile ambayo anatakiwa kupata basi inafuatwa kulingana na utaratibu ambavyo umewekwa. Kwa hiyo madaktari wetu wako makini katika hilo kuhakikisha kwamba mchezaji wetu huyu anapona na anarejea baada ya hizo wiki 5 zilizobakia, anarejea kuanza kuitumikia timu yake kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo so far wachezaji wako sawasawa na maandalizi yameanza kwa ajili ya kwenda kwenye hatua ya pili sasa ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kombe la FA. Tutaanzia Mbeya kwa mujibu wa ratiba kama ambavyo inaonyesha kwamba tutacheza na Mbeya City, ndio timu inayofuatia. Kwa sisi tunaanza mazoezi ili tarehe 13 ratiba itakapokuwa imetoka, kama ni tarehe 13 au 14, basi timu itakuwa inasafiri kwenda Mbeya kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mbeya City. Na baada ya hapo tutarejea Dar es Salaam ambapo wananchi wa Dar es Salaam wameikumbuka sana timu yao kwa ajili ya mechi dhidi ya Kagera Sugar na baadaye Mtibwa Sugar.